Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mmechoka? Hamjachoka? Lakini msijali, Roho Mtakatifu itakutia nguvu. Sasa hivi unapata nguvu, msichoke. Mimi naitwa MERCY MITCHELLE ANYANGO. Naitwa MERCY MITCHELLE ANYANGO zote. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu, na nasikia raha sana kwa kuwa nikisema Yesu ni rafiki yangu. Yeye ni babangu na nimekuwa na yeye. Unajua watu wanaona kuwa watoto wadogo hawajapitia, lakini sisi pia tumepitia. Kwa kuwa mnaona sisi tunaishi na wazazi, tunaishi kama parasite, lakini sisi pia tumepitia yetu. Hasa sisi pia tuna testimony. Nasema ni asante kwa kuwa Yesu Kristo ameniokoa na sasa hivi nimeokoka na yeye bado ni rafiki yangu. Mada yetu kuu ya leo itatoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 19 mstari wa 14. Nitasoma. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbingu ni wao. Kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbingu ni wao. Sikiza, sijasema watoto wadogo, nimesema walio na mfano wa hao. Hasa imaanishi kuwa mimi mtoto mdogo, ufalme wa mbingu ni wangu. Aliyesema ni nani? Sasa mada yetu kuu itakuwa ufalme wa mbingu. Tunapata kwamba ufalme wa mbingu ni ya watu mfano wa watoto wadogo. Yawezekana kuwa tumepoteza usafi wetu, tumepoteza zile vitu ambazo zinatufanya tuingie katika ufalme wa Mungu. Tumepoteza nafasi zetu, tumepoteza opportunities ambazo zinafanya tuingie katika ufalme wa mbingu. Lakini msijali, kwa kuwa Yesu amesema wale walio na mfano wa watoto wadogo ufalme wa mbingu ni wao. Ili tupate kuingia katika ufalme wa mbingu, ni lazima tuwe wasafi kama watoto wadogo na tukae kama watoto wadogo ili tuweze kuurithi ufalme wa mbingu. Mnanipata? Wangapi wananipata? Sasa tukiangalia hapa tuko na watu wakubwa, baba na mama, si ndio? Alafu mjifanya mimi ndio mtoto. Sasa mbona mimi nyinyi watu wakubwa mjifanye kama mimi? Si mimi ndo nafaa nikuwe kama nyinyi? Si mimi ndo nafaa nikuwe kama nyinyi? Aliwaambia nani? Ninyi mnafaa mkuwe kama watoto wadogo. Mnyenyekee, muwe wadogo kama watoto wadogo ili muweze kurithi ufalme wa mbingu. Wangapi wanataka kurithi ufalme wa mbingu? Si kila mtu anataka hivyo. Hakuna anayetaka kubaki, hata mimi sitaki kubaki. Tunapaswa kutengeneza nafasi. Tunapaswa tutengeneze kitu ili ituweke hapo katikati. Kwa kuwa inaonekana kuwa dhambi ilituacha. Yaani dhambi ilitufanya Mungu akatuacha. Si alituacha kama Paulo. Dhambi ilifanya ikakuwa na gap kubwa katikati yetu na Mungu. Ndio maana Mungu akamtuma Yesu Kristo ili aje atupatanishe tena na nafsi yake. Alimpenda sana mtoto wake, alitupenda sana sisi, akamtoa mwana wake ili aje afe kwa ajili yetu. Mambo ambayo tunapaswa kuachana nazo, tuzitupilie mbali kabisa. Yaani tusisahau, tukiziona tunakimbia. Kama vile saa hii watu wakikufa, mnasema mnalia basi mnatamani afufuke, lakini akifufuka hakuna mwenye atabaki, hata pasta atatoroka. Sasa ndio hivyo, ukiona ile mambo, ukiona zile vitu ambazo zitafanya tusiurithi ufalme wa mbingu, usitoroke. Sasa ukiona mtu mwenye amekufa akifufuka, si utabaki? Utabaki? Hautabaki. Hata mimi sitabaki. Na siwezi baki. Hiyo ni uongo. Vitu ambavyo tunafaa tuachane nazo ni kama chuki, ubinafsi, ulevi, uchoyo, uwivu, umbea. Mwanzo wakati inasemekana sana kuwa umbea ni kitambulisho cha wanawake, au sio? Lakini si ukweli wa kina mama.
Ni ukweli? Kweli. Lakini sasa mbona sasa huo umbea? Sasa ukipenda umbea sana, utachukua umbea ama utaenda mbinguni? Sasa jamani, tuachane na umbea. Najua haiwezekani, hata mama mpole vipi, hata awe vipi, lazima atakuwa na umbea. Lakini sasa usizidi. Kunasemekana too much of everything is poisonous. Usizidi umbea mwingi basi mpaka ukataka kujua kila kitu. Aya, tamaa. Basi ukiona mwenzako, ngoja. Kwanza namshukuru Mungu sana, nimekuwa na mzazi ambaye anaweza kunijulisha mambo ya dunia. Babangu kila siku ananiambia, basi achana na tamaa, usikuwe na tamaa na wivu. Nikiona mtu afanya kitu kizuri, nimshukuru Mungu na nimpigie asante. Hata angekuwa hapa ningempiga busu. Nisikie raha kwa kuwa mwenzangu amefanikiwa. Sasa nikisikia vibaya, hata mimi pia sitapata. Ili niweze nimshukuru Mungu, niseme kuwa afadhali kuna mtu kwa hii dunia anamshukuru Mungu, anasema kuwa kweli nimeona mkono wake Bwana. Tunafaa tuachane na uwivu. Ukiona mwenzako amenunua gari, ama hiyo siku mwenzako hujaimuona akipika nyama akaambiwa ahamie kwa hiyo ghorofa yenu. Hiyo siku amepika nyama ukaanza kukasirika. Akikupiga mama, nini mbaya? Ni jamani, sipika siku nyingi hapa ndani. Sasa nazipiga piga. Wasopasua mpaka masahani, kisa maana mwenzako amfanya kitu kizuri. Ukiona basi ametoka akapiga shopping, unakasirika. Ama unataka uganiwe kila kitu, kila kitu. Hizo nazo zimezidi na zimezidi kweli. Si ni ukweli, lakini ni ukweli. Hizi mambo ambayo tunafanya sisi tunasema kama kuwa tumekuwa blind. Tumekuwa hatuoni. Yaani tumependa sana vitu za dunia. Kama wewe ni mtu wa kupenda kula, unisamehe. Wewe basi kila masaa ushibi, una basi kuna mtu ukipenda kula pia. Acha niwapatie, ukipenda kula pia utakuwa hata mkienda mahali wa au ule, ukienda mahali ule, wa ule tu ule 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 basi mpaka ule basi. Hii basi kukula pia itakufanya uwe na tamaa. Na ukiona mwenzako anakula bila kugania, pia utakuwa fanya makosa, utakasirika, si ndio? Utakuwa na wivu, hata utataka kumuigia. Si ni ukweli? Ni ukweli, si ndio? Wenye wanapenda kula, naongea nao. Na kila mtu anapenda kula, hata mimi napenda kula, lakini sipendi. Yaani nakula lakini sipendi. Mnanielewa? Na by the way, mtauliza tunakulia nini? Wewe kwani unakula nini? Ushauliza swali, unakula nini ukashindwa kujibu. Mmoja swali zingine, ona ni rahisi kuulizwa. Mbona kama unanyoa, mbona unanyoa?
Pia turithi ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote tukiachana nazo, basi sisi kama Wakristo tutaweza kurithi ufalme wa mbingu. Sisi kama Wakristo tutaweza kurithi ufalme wa mbingu. Kuna verse kwa Biblia, sijui ni Matthew chapter 18:28, inasema kuwa mtu mmoja akiokoka mbingu zina, yani malaika wanafurahia. Mtu mmoja tu. Basi kwa kila siku kazi yako ni kuiba, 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 lakini wewe siku utakuja kuokoka, malaika zitafurahia. Na sisi pia tukiacha hizo vitu, hasa ndio tuko wengi, tukiacha tamaa, hizo vitu zote mbaya mbaya, si basi nini itafanyika kama mtu mmoja peke yake, mtu mmoja malaika wanaimba, sisi zote zitafanyikaje? Itakuwaje? Kabisa. Sasa basi ile ndio neno letu la leo, ufalme wa mbingu. Ufalme wa mbingu. Neno ni tamu sana. Yaani ufalme wa mbingu. Ukishasikia hiyo, hata kama ulikuwa leo utaacha. Ukisikia kuwa kesho uenda nyumbani, wapi? Nyumbani kwani wapi? Si huko kwa baba. Kwa baba, kwa Mungu Yesu Kristo. Utasikia raha, utasikia raha isiyo na kifani. Utaani hata hawezi kujiexpress. Uamke tu hivi upate uko pale juu, sijui vile watu wanaenda, lakini ujipate uko tu hapo, utasikia vipi? Yaani mpaka utamani umchukue malaika umhug kabisa, yaani hata siende. Kwa sababu uko katika kwenda ili uende ukaonane na Ibrahimu, Isaka na wale wote ambao walienda huko. Kila tukisoma Biblia tunaambiwa kuwa wote wameenda, tunangojewa. Yesu alisema kuwa ataenda huko na atatutengenezea nafasi yetu. Sasa basi mchukue nafasi hii ili muweze kuepukana na dhambi, ili ile nafasi uliyowekewa huko mbinguni uweze kuipata, ili yeye na Yesu pia atasikia raha. Unajua atasikia raha kwa alienda kutengeneza wewe, na si wewe unafaa urithi hiyo mali, si ndio? Sasa basi fanya hivyo ili urithi, nasi pia tuweze kusherehekea na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza hii tamati, nimefika tamati. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru tena kwa neno lako. Tunakushukuru Mungu Baba, neno ambalo leo umeweza kutupatia